Morogoro ni eneo ambalo lina maji mengi, sehemu kubwa ina maji, na hata yale maeneo ambayo hayana maji, basi kuna vitu ambavyo vinaweza vikalimwa na vikaleta manufaa kwa taifa, lakini hata kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo hiyo bahati ambayo Mwenyezi Mungu alotupa sisi watu wa Morogoro, ukweli hatuna budi, lazima tuitumie vizuri. Sisi kama Morogoro tunazungumza sio karafuu, tunazungumza viungo, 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 ambayo karafuu imo ndani yake. Tukizungumza viungo, maana tunazungumza hiliki, tunazungumza mdalasini, tunazungumza pilipili, tunazungumza karafuu yenyewe, bizari, tangawizi na vitu vingine ambavyo vyote ni nini hivyo? Ni viungo. Sasa inatajwa karafuu kwa sababu tu tumekuja tukagundua karafuu ipo nyingi inapozalishwa. Na niwaambie tu lengo la Morogoro, lengo la mkoa Morogoro iwe ni Spices Aroma Hub. Spices Aroma Hub. Na tushalitafuta hilo jina kwamba Morogoro sasa tutakuwa tunajiita kwamba ni nini? Ni Morogoro Spices Aroma Hub. Kwa hivyo ukitaka vile viungo vyote vinavyonukia nukia, basi habu yake ni wapi? Morogoro. Hatuna maana kwamba mazao mengine hayalimwi, mpunga, sijui kitu gani, miwa, ni hiyo ipo na inaendelea kulimwa na itaendelea kulimwa na itaendelea kusisitizwa ilimwe, na juhudi zitachukuliwa kwamba hivyo vitu viweze kufanyika. Lakini tumekuja kugundua kwamba tuna nafasi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu aliotupa ambayo haijatumika vizuri, ya sisi kuwa ni ardhi au ni sehemu ambayo inayotoa viungo vya kutosha, aroma ile harufu vile vyenye vitu vingine. Halmashauri ya Morogoro vijijini ilitakiwa ikushanye ushuru usiopungua bilioni 1 na milioni 800 kwa karafuu tu, bilioni 1 na milioni 800, ikiwa hesabu ndio hiyo. Tulipoangalia sasa ushuru unaoingia halmashauri ya Morogoro hauzidi milioni 600. Na hiyo nafikiri milioni 600 ni kwa viungo vyote, viungo vyote. Wakati karafuu tu ina uwezo wa kuwaingizia bilioni 1 na milioni. Ndio pale aliposema hakuna udhibiti. Kama tutadhibiti vizuri, tutajipanga vizuri, maana yake karafuu itawaneemesha wana Morogoro vijijini, itaneemesha halmashauri ya Morogoro vijijini. Sasa kama mkoa, mpaka hapa tumeweza kuchukua hatua nyingi. Tumejaribu kujenga magodown kwa maana sasa tuwe tuna senta moja ya kuuzia karafuu. Tujue mtu anaenda kuuza pale kwa bei hiyo, tupunguze hawa middlemen. Na hiyo ndio itasaidia pengine watu wa halmashauri kuweza kukushanya ushuru vizuri, kama na wao wataweza kusimamia vizuri. Kwa hivyo magodown si matatu mangapi tunaendelea kujenga, na nafikiri baadaye itaweza kufanya kazi vizuri. Lakini sambamba na hilo, tumejaribu kuwasogezea huduma hizi za kibenki. Tushazungumza na watu wa NMB ili tuende watu wanapouza karafuu, kwa sababu wanauza na kuna udanganyifu, mtu anauza alafu anapewa fedha feki na vitu vingine. Hizo kesi zishatokea. Lakini tukienda katika benki, maana yake mtu unauza, aidha pesa inawekwa kwenye akaunti na mambo mengine yataweza kuondoka. Lakini hatua nyingine kubwa ni pamoja na kuwashajihisha sasa wananchi wenyewe wapande mikarafuu kwa wingi, na ukweli wameweza kutupokea haya mawazo kwa wingi sana, wanapanda. Lakini pamoja na kuzalisha miche ya mikarafuu, hivi tunavyozungumza tayari tuna miche si chini ya 400,000 wananchi wamezalisha.
Sasa na sisi tunajipanga, tunatafuta fedha hapa na pale tuinunue hiyo miche, kwa sababu tuliwaambia wazalishe, alafu sisi tutanunua kila mche shilingi 1000, na baada ya kununua na sisi tutairejesha tena kwa nani? Kwa wakulima, ili waweze kupanda. Sisi tutawapa bure, tutatafuta fedha tununue ili wao wapande bure, ili waweze kuzalisha kwa wingi. Na mategemeo yetu kwamba baada ya miaka mitatu minne, sababu mikarafuu ipo mingi huko, miaka mitatu minne hapo mbele tutaweza kuwa wazalishaji wakubwa wa karafuu na pengine tulingane au twende mbele zaidi kuliko visiwa vya Unguja na Pemba. Hilo ndilo tegemeo la mkoa.
Kwenye tathmini tuliyofanya tukakuta kuna changamoto mbalimbali zinazokumba zao la viungo, tasnia ya mazao viungo, ikiwemo ukosefu wa miche ya kutosha, na ambapo wao walisema kuna ukosefu wa miche milioni 1 kwa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kama wizara tulipopata changamoto hiyo, tukaamua kutatua sasa kwa kuiwezesha taasisi ya utafiti wa mazao ya kilimo TARI Mlingano ili iweze kuzalisha miche zaidi ya 200,000 kwa ajili ya kuwapatia wakulima wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tukasema kabla ya miche kuzalishwa lazima tufanye kikao cha uelewa kwa wadau, ambapo kutumia vyombo vya habari ndio nyinyi mpo. Mheshimiwa Rasi ataongea kwa nini tumefanya hiyo tathmini na kwa nini tumefanya huo uzalishaji wa hiyo miche ya karafuu. Kwa kama Rasi alivyozungumza ndani, ndio sababu iliyopelekea sisi kuweza kuwezesha mkoa wa Morogoro kuweza kupata miche kwa ajili ya wakulima, ambapo kwamba amesema kwamba karafuu kama karafuu ni zao linalofaa sana kwenye utunzaji wa mazingira, kwa sababu kwanza hainyonyi maji, ikipandwa kwenye kando kwenye chanzo cha maji pembeni, mkarafuu haunyonyi maji. Pia mpaka majani yanatumika kutengeneza mafuta ambayo yanatumika kama dawa au kama manukato. Kwa hiyo wizara ikaamua kuchukua jukumu la kuweza kuzalisha hiyo miche 235,000 ambayo itazalishwa katika kituo cha utafiti wa TARI Mlingano. Kwa hiyo kabla ya kuzalisha lazima wakulima wakapate elimu aina mbalimbali za karafuu, karafuu zinalimwaje maeneo mengine, kitalu kinatunzwaje, watu wanapandaje. Kwa hiyo wataenda kituo cha Mlingano kupata mafunzo ya siku 3 na kutembelea kitalu chetu cha serikali kilichopo kule Amani Zigi, Tanga.
Programu ya mkoa wa Morogoro ya kuweza kuhakikisha kwamba tunalima viungo kwa wingi. Na kama mnavyofahamu mlima wetu wa Uluguru uko hauna miti kabisa, kwa sababu wakulima kule wanalima mahindi, wanalima karoti, wanalima vitunguu. Kwa muda wote wanakuwa wanaharibu yale mazingira. Yaani kupitia hii programu ya kulima mazao ya viungo mbalimbali tutaenda kurejesha ule uoto wa asili wa mlima Uluguru. Kwa sababu mkulima akiweza kulima haya mazao mengine, sio lazima alime mahindi. Tulijaribu kuuliza kule mahindi, wanalima mahindi wanavuna baada ya miezi 12. Ndio mtu anavuna mahindi. Alafu anavuna kwanza, anavuna kidogo, wala hapati mahindi ambayo ni mengi. Kwa hiyo mtu anatumia nguvu kubwa lakini hapati kipato. Lakini angeweza akalima karafuu au mazao mengine ya viungo, akavuna vizuri, akauza, akapata ile ambayo alikuwa anasema katibu tawala mkoa hapa, akanunua mahindi, akatunza kwenye nyumba yake kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo sio lazima alime mazao yale ambayo tumeyazoea, mazao ya kawaida. Kwa hiyo tunawashauri, tunaendelea kuhakikisha kwamba wakulima wetu sasa kwenye huu mlima Uluguru ambao unakava halmashauri tatu, kuna halmashauri ya sahi ya Manispaa Morogoro, halmashauri ya Mvomero na halmashauri ya Morogoro, ndio wako kwenye huu mlima Uluguru. Mlima wote huu utambae viungo mbalimbali ikiwemo karafuu. Hayo ndio maono ya mkoa wa Morogoro. Yaani baada ya miaka 5 basi angalau ule mlima sasa ile hali yake halisi ya kutoa maji mwaka mzima iweze kurejea.
Ni afisa kilimo wa halmashauri ya wilaya Morogoro. Ya Morogoro vijijini ni wazalishaji wakubwa wa mazao ya viungo hususan karafuu, iliki, mdalasini, pilipili manga, vanila, pia tuna binzari pamoja na tangawizi. Katika utekelezaji wa uongezaji wa thamani na uzalishaji wa mazao ya viungo, halmashauri ya wilaya Morogoro tumeshafanya mambo mbalimbali ikiwemo usambazaji wa miche ya karafuu bure kwa wakulima. Katika msimu wa mwaka 2023 tumesambaza miche zaidi ya 30,000 kwa wakulima bure, na halmashauri yenyewe pia tumeandaa kitalu cha miche 100,000 ambapo tutaisambaza msimu ujao kwa wakulima wetu bure.
Katika kufanikisha hili tulihamasisha wakulima na mbalimbali, hadi sasa napozungumza tayari kuna zaidi ya miche 381,000 ambayo iko tayari kwenda shamba, ambayo imeandaliwa na wakulima mmoja mmoja pamoja na vikundi mbalimbali vya wakulima ndani ya halmashauri ya Morogoro. Na tayari halmashauri ya Morogoro inaendelea kuhamasisha kilimo hiki cha mazao ya viungo, lakini pia mnyororo wa thamani wa mazao haya ya viungo ili kutoa fursa kwa wakulima na kuongeza uzalishaji. Na tunakwenda mbali zaidi kuhakikisha pia tunatoa fursa ya masoko kwa mazao haya ya viungo. Halmashauri imetenga fedha nyingi zaidi ya milioni 355 ambapo imeanza kujenga maghala manne katika maeneo mbalimbali, na kati ya maghala hayo manne, maghala matatu ndio tumeanza sasa hivi yako katika hatua za msingi, na ghala moja limekamilika, liko tayari kutoa huduma na limejengwa katika eneo la kata ya Tawa. Mengine yanajengwa Kisemu, Kinole pamoja na kata ya Kibogwa.